Ba mdogo, sekunde kama 29 au 30 zijazo huyo mgeni atakupigia.
Unamaanisha nini?
Ewa, huyo ndo mzee Makurusa uliyekuwa unamtafuta, ila yule uliokuwa unazungumza naye njiani ni mimi.
Halo?
Nishafika nyumbani tayari. Kama vipi njoo tuzungumze.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta.
Halo? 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 Mbona ongei?
Ba mdogo, haina haja ya kuwaza sana na wala kujistress. Hao watu unawatafuta ili wakupe msaada hawezi kukusaidia kwa chochote, kwa sababu mimi sio kama hivyo unavyonifikiria. Na uwezo wa kufanya vitu ambavyo haviwezekani kwenye akili ya mwanadamu. Na ndio maana nilijua kwamba umeenda kwa rafiki yako kazini, na nilijua ulienda kufanya nini. Na ndipo nilipoamua kuja kwa sura na umbo la rafiki yako, na nikaongea na wewe bila kustuka. Hivyo basi, usipende sana kunifuatilia. Nipe muda. Nikimaliza vipengele vyangu nitaondoka.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe?
Baba, kumbuka hivi ndo usikii. Nimekuja kule nimeita we, nimeita we. Nikaamua tu nijiongeze nije huku.
Vero mwanangu, nilikuwa sitarajii kama kuna mgeni anakuja saa hizi, kwa sababu ulinipigia simu kwamba utafika usiku. Sasa kwa huu muda uliokuja sikuwa na hiyo attention, na ndio maana hata nilivyosikia naitwa sikuitika.
Hicho baba ndo nilikuwa nakitaka. Kwa muda ule tunaongea kwenye simu nikakwambia bado tujaanza safari. Nilikuwa kwenye gari na tulikuwa katikati ya safari, tulikuwa tunakaribia kufika. Ila mimi nilikwambia vile ili nifike muda huu ili nikufanyie surprise, na hicho kishatimia.
Vipi, mbona una mabegi machache?
Amna baba, ile tranga nimeacha kule shule. Nimebeba tu madaftari yangu machache kwa ajili ya kujisomea hapa nyumbani.
Alafu baba, mbona kumepoa sana? Dada Halima na kaka Buda wako wapi?
Buda yuko nyumbani kwake mjini. Si unajua kwake kule mjini. Na dada yako Halima kama kawaida yake kiguna njia. Mtu wa story, mtu wa kuzurura. Kurudi kwake ni jioni. Kwa hiyo jioni nitamuona hapa. Ila wao wapo wote, wapo ni wazima wa afya njema.
Sawa, mimi nishafika.
Karibu mwanangu. Haya, karibu ndani. Nikupokee begi.
Safi sana. Nimepata sehemu ya kupiga. Huyu mzee kawekea kinga wanaye wawili, ila huyu ninavyomuona mweupe kabisa. Sasa nataka nimdondoshe huyu, alafu natoweka hapa mjini. Nataka nisikie kilio cha huyu mzee kokote nitapokuwa. Mzee, mwanao kapata likizo ya kitaaluma. Sasa mimi nampa likizo ya maisha. Jiandae kumzika.
He? Wewe. Yaani umeshinda kujiongeza kupaka mafuta mpaka umefikia hivyo.
Mkuu, mafuta yangu mimi yameisha, na nilivyozungumza na mkuu Kipesile kuhusu hili akaniambia yuko bize kwa sasa, nimwache.
Sasa kwa nini usije nyumbani kwangu nikakupa mafuta ukapaka? Eh? Wewe uone kama unaelekea kuoza au nikajua chochote cha kukusaidia mimi? Wewe umekaa kimya tu. Ona sasa. Unaoza wewe. Sawa basi. Vipi na ile kazi yenu ambayo ulikuwa amekupa?
Ile kazi kwa hatua iliyofikia iko vizuri, maana yule madam tayari ashafukuzwa kazi. Kiufupi kwa sasa ana maisha magumu sana, hivyo naona inaelekea kukamilika.
Basi sawa. Mimi naona ushafikia hatua nzuri. Hamna haja kuhangaika naye mtu kama huyo. Wewe kaa kimya. Naona unakaribia kumaliza hilo swala. Mimi nimekuita hapa. Nataka tuzungumze mimi na wewe. Hii ni siri ya mimi na wewe. Na ndio maana sijamuita Doli wala mtu mwingine yeyote, hata Kipesile sijamshirikisha. Sijui umenielewa? Nataka tuongee mimi na wewe na sitaki mtu mwingine yeyote ajue hili swala, kwa sababu ni la serious zaidi. Kazi iliyopo mbele yetu kwa sasa, nataka tumuue babake mdogo Kipesile,
Hapana, sio mamangu. Ni mimi mwenyewe nilijifundisha, na wala mamangu hajui kama mimi ni mchawi.
kwa sababu ameshajua kama Kipesile ni mchawi na ataendelea kutangaza kwa watu kama mwanangu ni mchawi. Wewe unadhani watu wakishakijua wataanza kumchukua Kipesile, hawatompenda na vinginevyo wanaweza kumchoma hata moto. Kwa hiyo ni bora tumuue. Maisha yetu sitakuwa hatarini watu wengi wakishajua siri hii. Si umenielewa? Yaani lazima tumuue bila kujua Kipesile, tusimshirikishe chochote. Maana Kipesile nikisema ni mloge tu yule, Kipesile anaweza kumuokoa. Na mimi sitaki. Nataka tumuondoe kabisa duniani ili hii siri ibaki kuwa siri. Sijui umenielewa? Hiko nilichokuitia. Naomba unipishe niongee na simu. Halo?
Naam shemeji, za huko?
Nzuri shemeji. Sijui wewe uko unaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Sijui nyinyi huko kijijini.
Basi mimi mwenyewe niko shambani hapa shemeji, saa hizi hapa najua kali hili. Nahangaika na kilimo shemeji yangu, yani wewe acha tu. Hapa nalima vikaranga kidogo hapa. Na nilikuwa nimefikiria nikipata safari nikivuna tu nikutumie shemeji yangu. Vipi nyie huko Kipesile naye anasemaje huko?
Si tupo na Kipesile jambo, tunamshukuru Mungu. Sema kuna swala limejitokeza, nikasema kwamba nikushirikishe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nimehofia naweza nikabaki nalo mimi, alafu ukaja ukalisikia baadaye ikaonekana kama mimi sijatimiza wajibu wangu kupata taarifa kama mama mzazi wa Kipesile. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo juu ya Kipesile, lakini nikusii tu au nikupe moyo, ichukulie kama changamoto ya kawaida na wala isikupe pressure kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndo maisha ya sasa hivi. Maisha ya sasa hivi sasa tunakuwa na watoto lakini wanakuwa na changamoto zao binafsi. Yaani nafikiri ndo mfumo ndo. Yaani hata sijui nashindwa hata nikuelezee vipi.
Kitu gani shemeji, mbona unanipa moyo juu juu jamani?
Ni kitu cha kawaida tu. Ni kitu cha kawaida. Lakini pia ni kigumu kwa namna moja au nyingine, na ndio maana nakwambia inahitaji upige moyo konde. Upige moyo konde kisikutoe kwenye mfumo wa maisha. Na jambo lenyewe ni kwamba nimekuja kugundua kwamba mwanao Kipesile kumbe ni mchawi.
Kipesile mchawi? He Mungu wangu shemeji. Mungu wangu, ameanza lini uchawi jamani?
Yaani mimi shemeji, hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa sababu nimejaribu kukaa naye kumuhoji, kumuuliza labda ameanza lini haya mambo, akasema ameanza zamani sana. Nikamuuliza, je, mama yako anajua kwamba wewe una mambo haya, una hali hii? Akasema mama yangu hajui. Kwa hiyo yani ndio maana nakwambia ni mtihani shemeji, ni mtihani. Inaonekana hata kumbe anatoka huko anakuja huku. Alikuwa tayari keshaanza hiyo michezo. Ila mimi nimekuja kugundua jana tu, hata wewe anasema kwamba hujui. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba ni changamoto kidogo.
He Mungu, yaani mimi mwenyewe uchawi sijai kusikia katika familia yetu. Ukoo mzima uchawi unaogopa kama ukoma. Mtoto uchawi kautoa kwa nani huyu jamani? Mbona anataka kuniona pressure mimi mwenzenu jamani Kipesile? Kwa nini anakuwa hivyo kalisi kwa nani? Mungu wangu, ni laana hii kwenye ukoo mtoto. Hakuna babu, bibi, nani alishawahi kuwa mchawi. Hii laana mtoto kaitoa wapi jamani shemeji? Shemeji tunafanyaje na wewe ndo mwenzangu mimi? Kwa kuongea na wewe Mungu wangu kukupa mtihani kijijini. Mungu wangu kakuzalilisha huko jamani Kipesile huyu mtoto huyu. Shemeji hata sijui nifanyeje. Yaani natamani nije hata sasa hivi shemeji, lakini nimeambiwa na daktari moyo wangu una matatizo shemeji. Hata shambani nakuja basi tu mimi, moyo umepanuka. Nimeambiwa na UTI mimi, magonjwa kibao mpaka kichocho ninacho shemeji, hata sielewi naanzaje kuja huko mjini mwenzenu.
Nani shemeji, tulia sasa, tulia, shusha pressure. Na ndio maana mwanzoni nimekwambia kwamba usipaniki katika swala hili. Umeona? Usipaniki. Na mimi nisingependa Kipesile ajue kwamba mimi nimekuambia wewe. Kwa sababu naweza nikaonekana kwa namna moja au nyingine kana kwamba namsemea kwa mama yake. Kwa hiyo ndio maana nikasema nikupigie, nikupe taarifa ili ukae ukijua, lakini pia mimi na wewe tuangalie tunafanya nini. Wewe kama una maradhi hayo, maradhi yanayokusumbua, usifuate maelekezo ya madaktari. Hamna haja hata wewe kuja huko. Ila mimi kitu ambacho nilikuwa nakifikiria ni kwamba niangalie, nifanye utaratibu ili Kipesile nimlete huko kwanza kwa muda, ili baadaye tujue tunafanya nini.
Shemeji, yaani hilo swala kumleta huku mimi ndo kabisa unalichanganya shemeji. Nitakuwa na mgeni wa nani hapa kijijini? Unajua sisi babu yetu mzaa baba, yaani alikuwa ni mtu mmoja wa dini kama nini shemeji. Mimi nitakuwa mgeni wa nani kwenye kijiji shemeji? Tutafute namna ya kulitatua tu shemeji, kuliko ni kumleta kijijini. Mungu Kipesile wewe. Jamani, mwaka wangu mie huu mwenzenu. Yaani hata shambani sijui kama nitaweza kulima mimi na shemeji. Hebu fikiria la kulitatua shemeji, tufikirie tufanyeje. Pressure naisikia. Mungu wangu. Shemeji. Yaani shemeji nimechanganyikiwa. Shemeji najisikia vibaya palipo moyo. Mungu wangu naisikia pressure. Mapigo ya moyo yanabadilika shemeji, hebu kata kwanza. Lakini usijali shemeji, nitakaa sawa tu. Ni mshtuko. Hebu ngoja. Kata shemeji yangu.
Kipesile wewe naleta mabala.
Mungu wangu. Kipesile anataka kumuua mama yake kwa pressure huyo. Maskini shemeji.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hawa amezimia. Mbona mpaka haipatikani tena? Sijui shemeji atakuwa na hali gani sasa hivi sasa. Mungu wangu. Sijui kwa nini nimemwambia sasa. Wewe ni mpumbavu. Sikupaswa kumwambia.
Huyu ameshaanza kuyatangaza. Kama amenipigia mimi, atawapigia na wengine, atawapigia ndugu zake, marafiki zake. Yani itakuwa ni matangazo kama atangaza vifo. Sasa unafikiri kitachotokea ni nini? Kama sio mwanangu kuishi maisha magumu na kila mtu atamchukia. Sasa basi, nikisema nimloge, Kipesile atamponyesha. Hapa sina jinsi, inabidi nimuue.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo, mazuri matendo, na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule, wema wako kwake bure, ana jema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Mama, umekuja kufanya nini usiku huu na hayo mavazi?
Mwanangu Kipesile, mimi nimekuja kwa ajili yako. Hebu sogea tuzungumze. Kipesile mwanangu, mimi nimekuja kwa ajili yako. Kama mama yako siwezi kulala wakati mwanangu naelewa wazi hawezi kupata hata chembe ya usingizi. Mwanangu, naona wazi una msongo wa mawazo, huwezi kulala. Yaani unawaza vitu vikubwa kuzidi umri wako. Na mimi kama mama siwezi kuvumilia hicho kitu. Kwa nini mwanangu ateseke? Kwa nini mwanangu asilale mimi nilale? Kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana nimekuja usiku huu nimevaa hizi nguo ili nipate urahisi wa kufika kwa haraka hapa. Mwanangu Kipesile, nimekuletea mzizi. Mzizi huu ni dawa ya kienyeji. Ukitafuna tu huu mzizi utapata usingizi mzuri, mnono, utalala vizuri sana mwanangu. Na asubuhi ukiamka, yaani utaamka vizuri usio na uchovu wote. Hebu chukua mzizi utafune mwanangu.
Baba,
Nani?
mimi hapa Vero na shida kuongea na wewe.
Aya, nakuja. Mbona usiku Vero mwanangu, kuna nini?
Sasa baba, ndo mambo gani? Nimetoka kuongea na Dalima sasa hivi hapa, ananiambia kesho niamke saa 11 mapema natoka kuchanjwa. Sasa na nini baba? Mimi sitaki. Mwili wangu sio kotokota na viwembe.
Isitoshe mimi sina imani hizo. Cha kufanya niache tu niishi ninavyotaka.
Nisikilize Vero mwanangu. Sasa hivi mambo ni kweli yamebadilika. Sio kama zamani. Tumeingia katika vita kubwa, vita kali na wachawi. Na ndio maana nimeamua kufanya maamuzi hayo. Lakini pia kumbuka, kinga ni bora kuliko tiba. Sasa sitaki nisubiri ya kutema baya afu tukafanya tiba. Ni bora nianze mapema kufanya chanjo ili mwanangu muwe na ulinzi.
Baba, mimi sitaki milongo tokeo na viwembe. Alafu unasema siku kuna watu nakimbizana kimbizana nao, is up to you dad, not me.
Mama, mbona mimi niko sawa na sina msongo wowote, sina mawazo. Nimekuja tu hapa kupunga upepo, alafu nitaenda zangu ndani, nitaenda kulala. Na kuhusu hiyo mizizi, mimi sina shida nayo.
Hivi wewe Kipesile, kwa nini unakuwa mtu wa kunidharau sana wewe? Yaani kila ninachokwambia wewe huwa mimi unanipinga. Unanichukuliaje wewe? Unanionaje wewe? Au unaona tunalingana mimi na wewe? Ujue nimekuvumilia sana. Ninakuangalia na kupigia mahesabu wewe mtoto, unaona kama mimi mtoto mwenzio. Yaani kama sio mama yako niliyoenda leba. Kwa nini unanidharau kiasi hicho wewe? Kila ninachokwambia wewe uko juu. Kila ninachokwambia unaambiwa siku zote sikio lizidi kichwa. Mimi sio mpumbavu kukuletea huu mzizi. Au unahisi naweza nikakuwekea dawa mimi nikuue? Nikuue mwanangu mwenyewe niliyekubeba miezi 9 tumboni. Wewe mtoto ukoje wewe? Hivi unanichukuliaje wewe? Ni mama nisiojielewa, mama nisiojitambua. Yaani wewe unataka kunifundisha mimi maisha wewe? Mimi ndio nilianza kuliona jua. Najua kila kitu. Umenielewa? Na ndio maana nimekuletea hii dawa mwanangu uweze kupata usingizi. Alafu unaniambia mimi mzizi huo. We! Tena uwe na adabu. Ninapokuelekeza kitu unisikilize. Bila mimi wewe usingekuwa hapo wewe. Acha dharau zako wewe. Mimi ni mama yako au una mama mwingine zaidi ya mimi wewe? Hakuna mama mara mbili. Yaani unaonekana sasa una mashaka na mimi hichi nilichokuletea. Hivi wewe ni kuzuru wa kitu gani wewe? Ni kuzuru unatafuta nini kwako wewe? Eh? Kwa nini nikuzuru kwanza? Mtoto wangu mwenyewe niliyekuzaa. Unanionaje Kipesile? Kuna muda roho inaniuma. Kila ninalokuambia unaona kama mimi chizi, mama ambaye sio nimetoka Milembe. Mama ni mama. Hata haweje. Sitaki dharau za namna hiyo mimi. Kwa nini unanishia? Yaani mpaka nahisi pressure inataka kunipanda. Kipesile, mimi ni mama yako. Ninachokuelekeza ujue kitu kipo na kuna hatari mbele yako. Wewe unafikiri msongo wa mawazo ukizidi, kinatokea nini usipolala wewe? Kama hujawa chizi. Wewe unaona mimi sifikiri. Nimesoma kidogo mimi hata science naijua. Wewe unafikiri usipolala kinatokea kitu gani wewe? Kama sio unaweza wanasema nini? Uka collapse. Eh? Alafu unafikiri kitokea baadaye kitu gani? Inaniuma sana.
Mama, mimi sijasema hivyo na wala sijaongea hayo. Alafu mama, sasa hivi ni usiku mkubwa, usipaze sauti. Baba mdogo yuko ndani akikusikia yatakuwa mabalaa mengine. Basi ndio mzizi nile ili uzike. Ni mchungu. Mama, asante. Yaani hapa najisikia vizuri sana. Naweza hata kunyanyuka nikacheza muziki. Ngoja nikaone.
Kipesile, usimame mwanangu. Kipesile mwanangu, najua utanichukia, lakini utakuwa huna la kunifanya, sababu itakuwa imeshatokea. Lakini hata hivyo nitatengeneza mazingira ionekane yule mzee ndiye amemuua. Pole sana mwanangu, ulimzika baba yako na kesho unaenda kumzika baba yako mdogo.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.